Ni tabia gani ambayo mke wako haipendi kutoka kwako na amekuwa akikuambia mara kwa mara?
Kuacha vitu ovyo. Yaani kuacha vitu ovyo. Yaani unaweza kuacha kikombe hapo, yani sijui socks umeziweka
Hakuna kama bado bachelor.
socks yani unajua yani vitu kwa yani hii lakini nzuri sasa pamoja na yeye sasa unajua inafika mahali yeye sasa anagundua, anachukua, anaviweka, anavihamisha kwa upendo.
Yeah.
Lakini na mimi sasa unajua ile kuna wakati sasa unajua kuna ile wakati una haraka yani.
Yeah.
Kidogo umechukua mafuta nini ile mafuta na kasi fulani.
Utakuwa airport.
Mafuta na kasi fulani ya kujipaka sijui vitana sijui vya nywele vya ndevu sijui vina kasi fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ile umekurupuka ile umechelewa umeacha vitu yani unajua.
Yeah.
So lakini namshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine napambana. Na huwa najitahidi sana kuvirudishia.
Okay. Ukikaa ukikumbuka unachukua mafuta unarudisha.
Narudisha. Nisipokumbuka unajua unaweza kukumbuka upo aya. Unasindaliwe lakini ndio tunaishi hivyo.
Okay. Ushauri wako kwa vijana watumishi ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Umekuwa kwenye ndoa sasa, huu ni mwaka ngapi vile?
Nakaribia watano.
Watano.
Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kumshauri kijana mtumishi? Kuna vijana wengi sasa hivi watumishi, wengine ni wachungaji, kila mtu anatumikia Mungu kwenye eneo lake tofauti tofauti. Vitu gani ambavyo wanatakiwa wavizingatie wanapoingia kwenye ndoa ili zile huduma zao ziendelee kushamiri na kuendelea mbele, wasirudi nyuma?
Nashindwa kuliongelea hilo kwa sababu mimi nilisema, nilijiwekea nikifika miaka 10 ya ndoa, nikiweza kufika miaka 10 ya ndoa, nikifika ndo nitaongea kuhusiana na ndoa.
Yeah. Aha. Okay. Kwa nini umejipa miaka 10?
Ninaamini miaka 10 hiyo naweza nikajifunza vitu vingi sana zaidi. Kwa sababu kila siku ni kujifunza. Kila siku tunakuwa. Kila siku nagundua kitu kipya. Kwa hiyo na pia kuna kukua. Naona yani kama vile watu wanavyokuwa wakiwa mwaka wa kwanza.
Mtoto vile anapokuwa.
Hivyo hivyo na huko ni hivyo hivyo tunakuwa. Na nakuona mimi nikifika miaka 10 angalau naweza nikaongea kitu. Na nitaongea siku moja. Alafu baada hapo sitaongea tena.
Mpaka miaka mingine.
Miaka 20 ikifika nitaongea tena.
Okay.
Yeah.